Kibali kinaweza kikakuokoa kutoka kwenye hatari, kutoka kwenye mauti.
Kibali.
Yaani kikamfanya mtu hata kama mwanzo aliwaza pengine vibaya kuhusu wewe au watu walimshawishi vibaya kuhusu wewe, kibali cha Mungu kitamfanya ageuke nyuma, aangalie mara mbili mbili na kutaka kukusaidia wewe.
Kibali kinaweza kukuokoa.
Kinaweza kukuokoa. Kibali kinaweza kikaokoa biashara yako.
Okay.
Kibali kinaweza kikaokoa kazi yako. Inawezekana wengine wamekaa wanapanga mambo mabaya, lakini kibali ulichokipata kwa mtu mmoja, anakwenda anapeleka taarifa kwamba huyu anachotaka kumfanyia ni hila. Kwa nini? Kwa sababu umepata kibali machoni pa yule.
Kwa hiyo watu ambao leo hii maofisini kwao wanafanyiwa zengwe ili waweze kufukuzwa kazi.
Ndio.
Kuna mtu hapa anatusikiliza, lakini inawezekana yeye hajui, ila kuna watu wachache wamekaa mahala wanapika fitina, yani wamejiapiza. Unakumbuka kwenye Matendo ya Mitume kuna watu 40 walifunga na kuomba wakaapa mpaka tumuue Paulo.
Ndio.
Inawezekana kuna mtu anayetufuatilia hapa, kumbe kuna kikundi cha watu ambacho kimejiapiza, yani lazima afukuzwe kazi.
Yes.
Kwa hiyo kitakachomuokoa huyu inawezekana isiwe kibali cha uso, cha kiroho, ambacho kile kitamchokonoa mmoja, atasema neno ambaye kitamsaidia pale.
Ni cha kiroho Yani ataanza kuangalia kwa namna ya tofauti. Akaona lakini ni kweli ndio tunataka kumfanyia ubaya, lakini hapana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kile kinakuwa na mvuto, kinaanza kumvuta huyu mtu, kinamchomoa kutoka kwenye lile kundi la waovu, kinamchomoa, kinamtofautisha na wao wengine. Sasa anaanza kukuona kwa namna nyingine ili aweze kukusaidia wewe.